بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukianza ama tukiendelea na sahabi ama suwar min hayati as-sahaba. Sahabi wetu wa leo ni Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu. Jina lake ni Khalid ibn Zaid An-Najjari. Khalid ibn Zaid An-Najjari radhiyallahu anhu. Yudfanu tahta aswari Al-Qustantiniya, alizikwa chini ya kuta za Qustantiniya. Tutajua alizikwa na ilikuwaje mpaka akazikwa chini ya kuta za Al-Qustantiniya, yani kwenye Roman Empire, kwenye kuta za Qustantiniya akazikwa huko. Hadha الصحابي الجليل يدعى Khalid ibn Zaid ibn Kulayb min Bani Najjar. Hu sahabi Khalid ibn Zaid ibn Kulayb, Khalid ibn Zaid ibn Kulayb min Bani Najjar, ni katika kabila la Banu Najjar, na Banu Najjar ni wajomba zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma kunyatuhu fa Abu Ayyub, kunya yake aitwa Abu Ayyub, yani babake Ayyub. Wa amma nisbatuhu fa ila al-Ansar, nisba yake yanasibishwa kwa Maansar radiyallahu anhum. Waman minna ma'shar almuslimina la ya'rifu Aba Ayyub al-Ansari. Musannif auliza, nani kati yetu Muislamu ambao labda hamjui Abu Ayyub al-Ansari? Yani maana yake kila mtu yamjua Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Nani? Hakuna somjua Abu Ayyub al-Ansari, lakini wapo wasiomjua. Wapo wengine hawamjui, lakini almuhim Waislamu wengi wamjua Abu Ayyub al-Ansari. Qala faqad rafa'a Allahu fil khafiqina dhikra, Allah subhanahu wa ta'ala amenyanyua utajo wake mashariki na magharibi, ajulikana kila mahali, mashriq na maghrib ajulikana. Allah amenyanyua utajo wake. Wa a'la fil anami qadra, na akanyanyua kadri yake na cheo chake kwa wanadamu wote. Hina ikhtara baitahu min duni buyuti almuslimina jami'a liyanzila fihi an-nabiyyu al-karim, pale Allah subhanahu wa ta'ala amenyanyua utajo wake na akamfanya amekuwa mashuhuri mashariki na magharibi. Kwa nini? Pale Mtume sallallahu alayhi wasallam ama Allah subhanahu wa ta'ala alipochagua nyumba yake, ndio nyumba ya kwanza aliyoshukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina. Allah alichagua nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari kuwa ndio nyumba ya kwanza aliyoshukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lamma halla fil madinati muhajira, alipoingia Madina, kama alipokuwa amegura kutoka Makka akaingia Madina, basi akashukia kwa Abu Ayyub. Wa hasbuhu bidhalika fakhra, na yatosha kuwa hiyo ni fahari, ni fahari iliyoje kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha nyumba zote za Madina akashukia nyumbani kwake, na si nduguye wala kwamba hawajazaliwa na mama mmoja wala baba mmoja. Banu Najjar ni akhwan, na walikuwa wingi Banu Najjar, si yeye peke yake, lakini hii ni fakhri kubwa sana. Walinuzuli rasuli salawatullahi alayhi fi baiti Abi Ayyub qissatun yahlu tardaduha wa yaladhu takraruha. Na hichi kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kushukia kwenye nyumba ya Abi Ayyub ni kisa ambayo kila ukikiregelea wapata utamu na wapata ladha kila ukikikariri. Na kisa chenyewe, dhalika anna an-nabiy alayhi salatu wassalam hina balagha al-Madina talaqathu afidatu ahliha biakrami ma yutalaqa bihi wafid. Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tulitaja kwa ufupi kwenye kisa cha Anas, alipoingia Madina Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyoyo za watu zilimpokea kwa ukarimu wa hali ya juu, Ukarimu ambao wapokelewa mtu anaingia ama mtu ambaye ni msafiri ama aliyokuja kutoka safari, wakamkirimu wakampokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nyoyo zote radiyallahu anhum. Watatalla'at ilayhi uyunuhum tabuthuhu suqa au tabuthuhu shauqa alhabibi ila habibihi, na macho yakawa wamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa namna ya vile kipenzi anavyomwangalia kipenzi chake. Macho wamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mahaba na kumpokea, yani kwamba wamempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamempokea kwa moyo wote. Wafatahu lahu qulubahum liyahulla minha fi suwaida, na wakamfungulia nyoyo zao Mtume sallallahu alaihi wasallam ili Mtume awe deep kwenye nyoyo zao, yani aswaida ndani ya moyo kabisa, yani wakamficha Mtume yani kwenye nyoyo zao kikweli kweli, hawakumweka juu juu, akamuingiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye nyoyo zao, wakamfungulia nyoyo ili Mtume ndio awe ndani kabisa ya nyoyo zao, wasipende chengine zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waashra'u lahu abwaba buyutihim liyanzila fiha a'azza manzilin, na wakafungua milango ya nyumba zao wote, kila mtu mlango wake uko wazi, kila mtu yataka Mtume sallallahu alayhi wasallam aingie nyumbani kwake. Lakini ar-rasul salawatullahi alayhi qada fi Quba min dawahi al-madinati ayaman arba'a, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja kwa tariqul hijra kutoka Madina, kabla ya kuingia Madina alishukia Quba min dawahi al-Madina, pambizoni mwa Madina. Yani zamani Quba ilikuwa haitizamwi kama ni ndani ya Madina, lakini sasa hii Quba na Masjidun Nabawi ni karibu sana, dakika 10 tu, lakini kitambo majabali nini inaonekana mbali, lakini sasa ni pahali karibu. Sasa akashukia Mtume sallallahu alaihi wasallam Quba, bana khilalaha masjidahu alladhi huwa awwalu masjidin usisa ala taqwa, akaketi Quba kwa muda wa siku 4, ukajengwa msikiti wa kwanza uliojengwa kwa uchamungu. Msikiti wa kwanza aliojenga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Masjidu Quba. Akajenga msikiti ule sallallahu alaihi wasallam, akaketi pale kwa muda wa siku 4. Thumma kharaja minha rakiban naqatah, kisha akatoka akapanda ngamia wake akawaelekea sasa Madina. Fawaqafa sadatu Yathriba fi tariqiha, wale mabosi na mabwenyenye wa Yathrib, yani wa Madina, wakasimama kwenye njia. Kullun yuridu an yadhfara bi sharafi nuzuli rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi baiti, kila mmoja wao yuatamani afaulu na apate utukufu wa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshukia nyumbani kwake. Kila mtu, watu amemkusanyikia, kila mtu yataka Mtume ashuke kwake yeye. Wakanu ya'tariduna an-naqata sayyidan ithra sayyid, na ilikuwa yani kama wamsimamisha ule ngamia, wamwambia Mtume ingia hapa, Mtume anambia amwache, mwache aende mwenyewe, msimzuie. Mwingine Mtume basi ingia hapa kwangu, sayyid huyu na sayyid huyu, kila mmoja yamsimamisha ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka ingie nyumbani kwake. Wayaqulun, wakimwambia Mtume aqim indana ya Rasulullah, ingia kwetu, kuwa mgeni wetu. Aqim indana ya Rasulullah fil adadi wal udadi wal man'a, kuwa mgeni wetu fil adad, yani sisi ni wingi kwa idadi, yani bimaana sisi tuko wingi, tutakukirimu kwa wingi. Wal udadi, na sisi tuna silaha nyingi pia. Wal man'ati, na sisi tuna nguvu, tutakukinga, yani kwa hiyo utasalimika, ingia kwetu. Huwa amwambia ingia kwetu, sisi tuko wingi, tuna silaha. Huyu amwambia ingia kwetu. Fayaqulu lahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuambia da'uha, mwacheni ungamia, msimzuie, fa innaha ma'mura, yeye ameamrishwa, mwacheni aende paka pale atakaposimama mwenyewe. Watadhallu an-naqatu tamdi ila ghayatiha tatba'uha al-uyun, ikawa yule ngamia yuaenda paka kwenye ghaya yake, macho ya watu yamfuata. Watahufu biha alqulub, na nyoyo tuhitu biha alqulub, tahufu biha alqulub ay tuhitu biha alqulub, na nyoyo zimemzunguka, yani kila mtu yatamani asimame kwake ili Mtume sallallahu alaihi wasallam awe mgeni wake. Fa idha jazat manzilan hazina ahluhu wa asabahum al-ya's, akivuka nyumba wale watu wa ile nyumba basi huhuzunika na huwa na stresi, wakawa hawana raha, bimaana ngamia ashavuka, bimaana si kwetu.
Bainama yushriqu al-amalu fi nufusi man yalihim, lakini wale wa nyumba za mbele watamani apite, yani hawa wa nyuma akipita nyumba yao watu wahuzunika, na wale wengine ambao si nyumba yao wafurahi kwamba hakusimamia pale, labda atasimamia kwetu. Sasa wengine wafurahi, yani wengine wako ile apita pita pita, wengine asimama hapo. Sasa ngamia akipita, wengine wafurahi, wengine wahuzunika. Yule ngamia akaendelea kuenda. Wama zalat an-naqatu ala haliha hadhi, akaendelea kutembea polepole. Wannasu yamduna fi ithriha, watu wamfuata nyuma. Wahum yatalahafuna shauqan lima'rifati as-sa'id al-mahdhudh, na kila mtu ana shauki kubwa sana ya kumjua yule ambaye ni mtukufu atapata hii hadhi kubwa, yani nani atapata hii bahati ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mgeni wake. Hatta balaghat sahatan khalaan amama baiti Abi Ayyub al-Ansari, mpaka akafika kwenye uwanja mkubwa mweupe, akashukia pale ambao ulikuwa ni mbele ya nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Wa barakat fiha, yule ngamia akashuka pale akapiga magoti akakaa chini. Lakini ar-rasul alayhi salatu wassalam lam yanzil anha, lakini mtume akabaki pale pale hakushuka. Fama labithat an wathabat, akaketi muda kidogo ule ngamia, kisha wathabat, akaamka kwa haraka. Wantalaqat tamshi, akazunguka zunguka. Warasul sallallahu alayhi wasallam murkhil laha zimamaha, na mtume sallallahu alayhi wasallam hakumzuia zile kamba kumsimamisha, amemwachia kamba, yani aende paka pale mwenyewe atakapo. Murkhil laha zimama, zile kamba zake ameziachia, hakuzishika. Thumma ma labithat an aadat adrajaha, kisha akaenda, kisha akaanza kurudi tena kule kule alipotoka. Wabarakat fi mabarakiha alawwal, akaketi tena pale pale alipoketi mwanzo ngamia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inda dhalik ghamarat alfarhatu fuada Abi Ayyub al-Ansari, furaha ilijaa kwenye kifua cha Abi Ayyub al-Ansari baada ya kumwona ule ngamia amepiga magoti mbele ya nyumba yake. Wabadara ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yurahibu bih, akaenda mbio kumkaribisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hamala mata'ahu baina yadayhi wa kaannama yahmilu kunuza ad-dunya kullaha, akaenda akabeba vile vitu vya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mizigo yake, na ana raha kama ambaye amebeba khazina zote za dunia. Wamadha bihi ila baiti, akaenda kwake nyumbani. Qala kana manzilu Abi Ayyub yataallafu min tabaqatin fawqaha uliya au uliya, ilikuwa nyumba ya Abi Ayyub chini first floor na second floor. Kwa hiyo haikuanza sasa, toka wakati watu walikuwa wakijenga juu na chini. Sasa ilikuwa nyumba ya Abi Ayyub ni chini na juu, radiyallahu anhu. Fa akhla al-uliya, akasafisha kule juu, akatoa vitu vyao vote katika mataa zake, wa mataa ahli, za watu wake zote, liyunzila fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ili mtume akae juu. Akamweka mtume sallallahu alaihi wasallam kule juu. Lakini an-nabii alayhi salatu wasallam athara alaiha tabaqata sufla, mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia a, wewe keti juu, mimi nitaketi tu huku chini. Akamwachia kule juu. Yeye alikuwa mkirimu mtume, kuonesha mtu kuwekwa first floor ni bora kuliko kuketi floor ya juu ni bora kuliko ya chini. Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana, mimi nitaketi chini. Famtathala Abu Ayyub li amri, Abu Ayyub madamu mtume ashasema akasema sawa. Wa anzalahu haythu ahab, akamteremsha akapandisha tena vitu juu, akamweka mtume sallallahu alaihi wasallam floor chini. Walamma aqbala al-layl, ilipoingia usiku, wa awa ar-rasulu salawatullahi alayhi ila firashi, mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ameenda kulala, saida Abu Ayyub wa zawjuhu ila al-uliya au ila al-uliya, Abu Ayyub na mkeo wakaenda juu kumtizama mgeni ili kumfungia mlango. Wama in aghlaqa alayhi ma babaha, walipokuwa takufunga ule mlango wa juu ili wao washuke chini, ama afwan, walipokuwa wao wameshuka chini, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo ameingia chini, Abu Ayyub na mkewe wakapanda zao juu ili kulala nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashalala. Wama in aghlaqa alayhi ma babaha Walipokuwa watakufunga mlango wao juu kule ili walale, hatta iltafata Abu Ayyub ila zawjatihi, Abu Ayyub akamgeukia mkewe akamwambia, waihak waihak, ole wako, madha sanana, si tumefanya nini? Ayakunu rasulullahi asfal wa nahnu a'la minhu, hivi mtume awe chini na sisi tuwe juu yake? Yani mtume wa Allah yuko chini yetu, sisi tuko juu yake. Anamshi fawqa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hivi itakuwa tutembea juu ya mtume? Tutembea mtume uko chini, tutembea juu yake. Anasiru baina an-nabii wal wahi, au anasiru baina an-nabii wal wahi, hivi sisi tuko baina mtume na wahi? Ni wahi ukishuka sisi tuko hapo, alafu ndo mfikie mtume. Akasema inna idhan lahalikun, sisi tumeangamia, sisi tumfanya kitendo kibaya sana. Wasuqita fi aidi zawjaini, wakahuzunika na wakawa kwenye hira na nadam, wakawa na nadam, yani wajuta walichokifanya. Wahuma la yadriyani ma yafalan, na hawajui wafanyeje, tufanyeje. Walam taskun nafsahuma ba'da sukuni illa hina haza ila janibil ulliya, hawakuweza kulala, hawana raha paka inhaza ila janibil ulliya, ile gorofa kule juu karibu na mlango, wakalala huku mwisho ambao si karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, pembeni, ili wasio wanalala juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alladhi la yaqa'u fawqa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kule upande ambao hauko juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waltazamahu la yabrahanihi illa mashina ala al-atraf, wakawa kwenye hali ile wakitaka kutembea, mfano wataka kitu basi watembea huku pembeni pembeni, mutabaidina anil wasat, wajieka kando na katikati, sije wakatembea juu ya Mtume. Sasa wakitaka kitu watembea kwa pambizoni huku mpaka wapate haja yao. Falamma asbaha Abu Ayyub, wakalala kwenye hali ile. Ilipofika asubuhi, qala linnabii alayhi salatu wassalam, Abu Ayyub akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi ma ughmida lana jafnun, hatujafunga hili jicho, jafn ni hii ya jicho, hatujafunga macho. Fi hadhihi al-laila, huu siku hatujalala kabisa, la ana wala Ummu Ayyub, si mimi wala si mamake Ayyub wala Ummu Ayyub, sote hatujalala, mimi na mke wangu. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia, wa mimma dhaka ya Aba Ayyub, kipi kilichokufanya usilale? Qala dhakartu anni ala dhahri baitin anta tahta, nimekumbuka kwamba mimi niko juu ya nyumba ambayo wewe uko chini yake. Wa anni idha taharraktu tanathara alayka alghubar, na labda tukitembea kule juu vumbi litashuka. Manake si kama nyumba hizi za kisasa. Kitambo alikuwa ni nyumba alafu wapanga miti na udongo udongo vizuri, wapanga vizuri kisha wajenga tena. Kwa hiyo lazima kitembea kuna vumbi la shuka chini. Sema nimeogopa kwamba tukitembea tutakushukishia vumbi, faadhak, tukawa tumekuudhi au vumbi likakuudhi. Thumma inni ghadawtu bainaka wa baina alwahyi, kisha nikakumbuka pia kwamba mimi niko baina yako na baina ya wahi. Faqala lahu ar-rasul alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hawin alayka ya Aba Ayyub, au sifanye uzito, jambo lepesi hilo nsahali. Innahu arfaqu bina an nakuna fi sufl, mimi naona kuwa chini ni bora kwetu sisi, likathrati man yaghshana minan nas, kwa sababu ya wingi wanaotuzuru katika watu, wageni wingi. Sasa wewe ukiwa chini, sisi tukiwa juu, itabidi wageni wapitie kwako, alafu ndo waje tena juu, na pia wakiwa wingi huko ukaiza ukaanguka. Sasa bora hapa chini wageni waje watoke, nsikusumbue huko juu na mkeo. Qala Abu Ayyub, Abu Ayyub asema famtathaltu li amri Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nkasikiza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na nkayatii. Ila an kanat laylatun baridatun, siku hiyo imefika siku moja usiku baridi, kuna baridi kali sana. Fankasarat lana jarra, kile chungu cha maji kikavunjika, kiko juu na ni udongo, chungu cha maji kikavunjika. Wa uriqa mauha fil ulliya, maji yakamwaika. Faqumtu ila alma ana wa Ummu Ayyub wa laysa ladaina illa qatifa, asema tukasimama mimi na Ummu Ayyub haraka haraka kuyazuia yale maji, na hatuna chochote cha kuyazuia maji, hatuna kitambara chengine illa qatifa, Isipokuwa lile bedsheet ambayo walikuwa tunajifunika, na kuna baridi kali. Kwa ni ile sheet yao, ile blanket yao, batania, wafutie maji wao walale bila kujifunika na baridi ni kali. Kunna natakhidhuha lihafa, asema ilikuwa ni katifa ambayo ilikuwa ndo twajifinikia usiku. Waja'alna nunashifu biha alma, tukawa tukaushia kwa lile shiti. Sasa ibidi lile maji tukaushe kwa lile shiti, khaufan min an yasila ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tukiwa na hofu sije maji yakamshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam na udongo ukamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma kana as-sabahu ghadawtu ala ar-rasul salawatullahi alayhi wa qultu, asema ilipofika asubuhi nikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwambia, bi abi anta wa ummi. Ama neno alikuwa akisema Arabu, yani naweza kutoa muhanga babangu na mamangu kwa ajili yako. Inni akrahu an akuna fawqak, ya Rasulullah, mimi nachukia bado moyo wangu hauna raha mimi kuwa juu yako. Wa antakuna asfala minni, na wewe wa chini kuliko mimi. Thumma qasastu alayhi khabar aljarra, kisha nikamwelezea habari ya ile chungu cha maji kilichovunjika. Fastajaba li, akaniambia haya sawa, mimi nitapanda juu, nyinyi mtashuka chini. Wasaida ila al-ulliya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu. Wanazalat au wanazaltu ana wa Ummu Ayyub ila sufl, mimi na Ummu Ayyub tukashuka chini. Aqama an-nabiy alayhi salatu wassalam fi baiti Abi Ayyub nahwan min 7 ashhur, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi kwenye nyumba ya Abi Ayyub kwa takriban muda wa miezi 7. Hatta tamma bina'u masjidihi fil ardi al-khala, mpaka ilipomalizika kujengwa msikiti wake kwenye ile ardhi ambayo ilikuwa amesimamia ngamia pale. Kajengwa msikiti wake baada ya miezi 7 ilipokamilika. Fantaqala ila alhujurati allati uqimat hawla almasjidi lahu wa liazwajihi, akaelekea kwenye zile nyumba na vile vyumba alivyokuwa amejengewa kando ya msikiti na amejenga kando ya msikiti va wake zake sallallahu alaihi wasallam. Na hakuvijenga vote kwa pamoja, ilikuwa akioa mke ndio yamjengea hujura yake, akipata mwingine yajenga hujura yake. Ahabba Abu Ayyub Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam hubban malaka alayhi qalbahu wa lubbah. Abu Ayyub alimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam mapenzi ya kuwa aliumiliki moyo wake na akili yake kwa mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ahabba ar-rasul al-karim Aba Ayyub hubban azala al-kulfata fima bainahu wa bainahu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam naye pia alikuwa akimpenda Abu Ayyub kwa vile alivyoishi naye, mahaba ambayo yaliondosha kulfa, yani ile mtu kumuonea haya, labda sengine mtu ukiguria sehemu jirani ni mpya, huwezi mwambia kitu, ona haya kumbishia. Lakini baina Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Ayyub ilikuwa wako uhuru, aweza kumuita wakati wote, aweza kuzungumza naye wakati wote, yani alikuwa kwa uhuru kama watu wanaoishi nyumba moja. Waja'alahu yanzuru ila baiti Abi Ayyub kaannahu baitu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nyumba ya Abi Ayyub kama ambaye ni kwao tu, kama ambaye ni kwake, yani kwake na kwa Abu Ayyub yuwa kuangalia kama nyumba moja. Hadatha Ibn Abbas qal, Ibn Abbas kumoja asema kharaja Abu Bakr radhiyallahu anhu bilhajira. Abu Bakr siku moja alitoka bilhajira wakati wa jua kali sana, saa sita sita pale, saa 5:30, saa 6, jua kali, na jua la majangwani ni jua kweli kweli. Alitoka Abu Bakr ila almasjid, kuelekea msikitini. Faraahu Umar radhiyallahu anhu, Umar akamuona. Faqala ya Aba Bakr ma akhrajaka hadhihi saa. Umar akamuuliza Abu Bakr, vipi, mbona untoka jua kali lakini hulisikii, untoka hivyo hivyo? Hii yani ni wakati watu hawaonekani nje, yani wakati ule jua kali ilikuwa watu hawatoki. Ndio hata kwenye salatu dhuhur ikiwa jua ni kali sana, hadithi ya Abi Hurairah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema abridu bisala, yachelewesha swala paka jua kidogo likhafifike. Jua kali sio hili, watu wakasema basi huku pia kuna jua huku. Jua lile alikuwa ni kali, na mpaka leo jua la kule ni kali. Sasa Abu Bakar radhiallahu anhu akatoka. Umar alipomuona akashangaa, si wakati wa kutoka huu. Akaambia wewe mtoka na nini? Yeye pia si antoka. Yani kuna jambo mimi linitoa, lakini na wewe ni hilo ama una lako? Wewe kilichokutoa saa hizi nini jua lote hili? Faqal Abu Bakar akamwambia ma akhrajani illa ma ajidu min shiddati aljuu, Yani si kutoka isipokuwa njaa, njaa kali mpaka siwezi kuketi nyumbani, ninatoka hivyo hivyo, tembea tembea, angalau unaweza pata nusra, tembea, njaa kali. Faqala Umar, Umar akaambia, wa ana wallahi ma akhrajani ghairu dhalik, mi pia basi mwenzako, mi pia kilichonitoa ndani ya nyumba njaa, kwa tushikane. Alhamdulillah, sasa watu pia wawili kidogo wakhafifika. Fabainama huma kadhalik, walipokuwa watembea na njaa zao watu wawili, idh kharaja alayhima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mara mtume akaona naye mtume antoka. Qala ma akhrajakuma hadhihi saa, mtume akauliza wote wawili, ha, mbona mwatembea saa hizi jua kali hili, kipi kilichowatoa kwenu? Qala, wakamwambia wote wawili, wallahi ma akhrajana illa ma najiduhu fi butunina min shiddati aljua, hakuna kilichotutoa isipokuwa kile tunachokisikia kwenye matumbo yetu kwa njaa kali sana, njaa ya hatari sana. Qala alayhi salam, mtume akawaambia, wa ana walladhi nafsi biyadi ma akhrajani ghairu dhalik, mimi pia mwenzenu, mimi pia sikutoka isipokuwa njaa. Njaa, subhanallah, yamtoa mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba. Na la shaka ukiwa na njaa kali huwezi kustakiri mahali, wazamona mtu azurura zurura tu, mwite vizuri, kama kuna kula mpe, alafu ndio muulize swali. Sasa wakatoka radhiyallahu anhuma wa sallallahu alayhi wasallam, wakatoka. Mtume sallam alipomwambia, alipoona wananjaa akaambia, quma mai, hatwendeni, nifuateni mimi. Fantalaqu, wakaenda wote watatu. Faatau baba Abi Ayyub al-Ansari, mpaka wakafika kwenye mlango wa Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Wa kana Abu Ayyub radhiyallahu anhu kana yaddakhiru li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kulla yawmin ta'ama, ilikuwa tabia yake jirani mwema, ilikuwa akipika chakula yuweka kando cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani yuala chao, lakini kuna chakula yuakiacha kando. Fa idha abtaa anhu wa lam yati ilayhi fi hini, ikiwa ataona muda umeenda sana Mtume hakuja kuchukua chakula, at'amahu li ahli, yuwalisha jamaa zake, lakini yuakiweka kama akiba, jirani azahitajia chakula, kwa hiyo yuweka chakula kama akiba, ikiwa hakuja basi watu wake watakula. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na masahaba wake wawili Abu Bakar na Umar radiyallahu anhuma. Falamma balaghu albaba kharajat ilayhim Ummu Ayyub, walipofika karibu na mlango Ummu Ayyub akatoka. Waqalat marhaban binabiyillahi wa biman ma'ah, karibuni karibuni mtume wa Allah na yule aliyoko nao, karibuni. Faqala laha an-nabiyu alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, aina Abu Ayyub, Abu Ayyub yuko wapi? Fasami'a Abu Ayyub sawta an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa kana ya'malu fi nakhlin qaribin lah. Abu Ayyub akasikia sauti ya mtume yuamuulizia, na alikuwa yuko nyuma pale kwenye mitende yake mwenyewe yashughulikia mitende yake. Faaqbala yusri', aliposikia mtume yuamuulizia akaja mbio haraka, wa huwa yaqul, huku akisema marhaban bi rasulillahi wa biman ma'ah, marhaban, karibuni karibuni mtume wa Allah na wale waliokuja nao, karibuni sana. Thumma atba'a qailan, kisha akamwambia ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah, laysa hadha bilwaqti alladhi kunta taji'u fi, huu si wakati wa kawaida ambao huwa waja, si kawaida leo, huu si wakati ambao mmekuzoea, huu ni wakati ambao watu ilikuwa hawatoki kwa jua kali. Subhanallah, mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, hebu sawirini hii hali. Nani kati yetu ashawahi kutoka kuzurura kwenye jua kali kwa ajili ya njaa imembana? Sisemi hakuna, lakini ni wachache. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka kwenye hali hii, na huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwaweza kusema anzil alaina maidatan minas sama, na ikateremka, lakini hakufanya hivyo kwa sababu Allahumma la aisha illa aishul akhirah, maisha ni maisha ya akhirah, si maisha ya dunia. Almuhim, akawakaribisha. Faqala alayhi salatu wassalam, alipoulizwa mbona umekuja wakati ambao si wa kawaida, Mtume akaambia sadaqta, kweli huu si wakati wa kawaida. Thumma intalaqa Abu Ayyub, kisha Abu Ayyub akaenda haraka haraka ila nakhili, kwenda kwenye mtende. Faqata'a minhu idhqa, akakata kitagaa cha mtende. Idhq ni ghusn an-nakhl, Akakata ile idhq, ile kitagaa ambao alafu ina mshajuaona kitagaa cha mtende kiwa, alafu huku ndio kuna tende huko kando kando. Sasa akakata ile idhq haraka haraka. Fihi tamr, kwenye ile idhq kulikuwa na nyingine ni tende tayari, wa rutab, na nyingine ilikuwa ni rutab. Yani rutab ni zile ambazo hazijaiva bado kidogo ziive ziwe tende, lakini si tende, rutab. Wa busr, na busr ni kabla ya kuwa rutab, kwa zikuwa nyingine ni busr, nyingine ni rutab, nyingine ni tende zishaiva. Faqala alayhi salatu wassalam, alipoletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma aradtu an taqta hadha, sikutaka ukate hii yote. Ala janaita lana min tamri, ungechukua tu hizi tende ukatuletea, na hizi busr bado mbichi ungeziacha zikaiva, nini uharibu yote hii? Qala, akamwambia Abu Ayyub, ya Rasul Allah, ahbabtu an ta'kula min tamrihi wa rutabihi wa busrihi, mimi nataka ule tende, rutab, busr zote kula. Na si hiyo tu, hiyo nkitangulizi. Wala adhbahanna laka aidan, na sasa naenda kuchinja mbuzi. Kwa hiyo hiyo anzeni kupunguza punguza njaa, na huku naenda kuwachinjia mbuzi. Qala, akamwambia, in dhabahta fala tadhbahanna dhata laban, basi na huyo mbuzi ukichinja usichinje mwenye maziwa. Yani hapo nileta busur pia ambazo hazijaiva kwa haraka haraka, basi usifanye hiyo haraka paka ukachinja mbuzi ambaye pia ana maziwa. Tafuta mbuzi ambao hana maziwa, maziwa atakusaidia siku nyingine. Fa akhadha Abu Ayyub jadiyan, Abu Ayyub radiyallahu anhu akachukua jadi. Jadi ni mbuzi kibeberu kidogo, likiwa kubwa laitwa tais, akiwa mdogo aitwa jadi. Akaambia, akaenda Abu Ayyub akachukua jadi, fadhabaha, akamchinja. Thumma qala limraati, kisha akamwambia mkewe, ijini wakhbizi lana, haya kanda unga haraka haraka tupike mikate wageni. Wa anti a'lamu bil khubz au bil khabz, na wewe ni mjuzi zaidi wa utengezaji wa mikate. Thumma akhadha nisfa aljadi fatabakha, akamgawanya ule mbuzi nusu haraka haraka akamtengeza. Fatabakha, akamkata akamtia kwa sufuria na maji akapika. Wa amada ila nisfihi thani fashawah, akachukua ile nusu ya pili ya mbuzi akaanza kuichoma. Falamma nadija at-ta'amu wa wudi'a baina yaday an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa sahibihi, chakula kilipoiva akaekewa Mtume sallallahu alayhi wasallam na rafiki zake wawili masahaba wake Abu Bakar na Umar. Akhadha ar-rasulu qit'atan min al-jadi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua kipande cha yule mbuzi nyama, wa wada'aha fi raghif, kisha akakichanganya na ule mkate. Waqal, kisha akamwambia Abu Ayyub, ya Aba Ayyub, ewe Abu Ayyub. Na Mtume na Abu Ayyub kama tulivyotangulia kusema ilikuwa wameshibana, ni watu marafiki, yani wakaribu sana, wameshibana, waweza kuambiana maneno ambayo hayana ithm, wataniana wakiishi kama ndugu. Akamwambia ya Aba Ayyub, ewe Abu Ayyub, nakuomba badir bihadhihi alqit'ata au badir bihadhihi alqit'ati ila Fatima, chukua hichi kipande cha nyama na huu mkate mpelekee mwanangu Fatima, mwanawe, sio kwamba ana njaa, fa innaha lam tusib mithla hadha mundhu ayyam, kitambo hajaikula kitu kama hichi. Pelekee na Fatima naye aonje nyama. Angalia mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpelekee naye, siku nyingi hajawahi kula mkate na nyama. Falamma akalu wa shabi'u, walipokula paka wakashiba, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, khubzun wa lahmun wa tamrun wa busrun wa rutab, mkate, nyama, tende, busr, rutab. Wa dama'at aina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kulia sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, kisha akasema, walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, inna hadha huwa an-na'imu alladhi tusaluna anhu yawm al-qiyamah, hizi ndio zile neema ambazo mtaulizwa kesho siku ya Kiyama. Subhanallah. Leo mtu aweza kula tende, maji, kisha ukimuuliza kwamba mimi hata sijakula, yasahau hizi neema alizozipata. Hizi ndio neema ambazo mtaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu usifikiri neema ukafikiria majumba, magari. Ile riziki unaweza kuitia kwenye kinywa chako, hiyo ni neema, utaenda kuulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe wafikiri wewe umeamka ukala daku, ukafunga, umekuja msikitini, Kwani wafikiri wewe una nini? Mbona hukuwa Coast General? Wale walioko hospitali wamekosa nini? Hebu fikiria hii neema. Wewe amka uko salama, waja msikitini, wafuturu, wala daku. Kuna wenzako wako kule mahututi. Kwani una nini ama mfanya lipi kubwa paka wewe uache wale wawe wagonjwa? Kwa watu wafaa washukuru hizi neema. Na ukiangalia zile neema alizokuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi hutamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kulia, thumma qala walladhi nafsi biyadihi inna hadha huwa an-na'imu alladhi tusaluna anhu yawm al-qiyamah, hizi ndio neema ambazo mtaulizwa kesho siku ya Kiyama. Fa idha asabtum mithla hadha, basi mukipata chochote katika hii, fadarabtum biaidikum fihi faqulu, mukaanza kula chakula hichi basi semeni bismillah bismillah. Fa idha shabi'tum, mukishiba, faqulu alhamdulillah, yani mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumuhimidi ile neema aliyowapatia, alladhi huwa ashba'ana wa an'ama alaina fa afdal, Mola ambaye ametushibisha na ametuneemesha na akatufadhilisha juu ya wingi. Thumma nahadha ar-rasul salawatullahi alayhi, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama. Waqala li Abi Ayyub, nahadha ay qama, akasimama. Waqala li Abi Ayyub, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abu Ayyub, itina ghadan, kesho njoo kwangu, kesho nipitie nyumbani. Waqala wa kana alayhi salatu wassalam la yasna'u lahu ahadun ma'rufa illa ahabba an yujaziyahu alayhi. Na Mtume katika tabia zake ilikuwa hapendi mtu amfanyie wema isipokuwa amlipe zaidi ya vile alivyomfanyia. Yani ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifanywa maarufu na mtu basi humfanyia jazaa kuliko vile alivyomfanyia yeye. Man sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, mtu akiwafanyia maarufu, akiwafanyia jambo jema, basi mfanyieni mukafa, msimlipe lakini mukafa. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio tabia yake. Lakini Aba Ayyub lam yasma' dhalik. Mtume alipomwambia Abu Ayyub kesho njoo kwangu, Abu Ayyub hakumsikia. Faqala lahu Umar ridwanullahi alayhi, Umar akamwambia inna an-nabiyya ya'muruka an ta'tiyahu ghadan ya Aba Ayyub, Mtume akwambia kesho uende kwake Abu Ayyub. Faqala Abu Ayyub sam'an wa ta'a li rasulillah, nimesikia na nimetii, kesho nitakwenda kwa Mtume. Falamma kana alghadu, ilipofika siku ya pili, dhahaba Abu Ayyub ila an-nabii alayhi salatu wassalam, Abu Ayyub akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa'atahu walida, akampatia binti mdogo, binti ambaye alikuwa ni kijakazi, akampatia. Kana takdimu, ilikuwa ni khadim, ni mfanyikazi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akampatia yeye kama zawadi, yani akamfanyia kazi, akamsaidia kwenye kazi nyumbani kwake. Waqala lahu, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia Abu Ayyub, istawsi biha khaira, na kunasihi na kuusia uishi na huyu binti vizuri sana ya Aba Ayyub, fa inna lam nara minha illa khaira ma damat indana, huyu binti ni binti mzuri, hatujaona kwake isipokuwa khairi alipokuwa kwetu. Kwa hiyo nakuhusia ishi naye kwa khairi na vizuri. Ada Abu Ayyub ila baitihi wa ma'ahu alwalida, Abu Ayyub akarudi na ule mjakazi, ule msichana nyumbani kwake. Falamma ra'atha Ummu Ayyub, Ummu Ayyub alipomuona, qalat liman hadhihi ya Aba Ayyub, huu wanani umekuja naye wanani? Qala lana, akamwambia ni wetu. Manahana iyaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume ametupatia zawadi. Faqalat Ummu Ayyub akasema, a'dhim bihi min manih. Hii ni uslubu taajjub, yani ni utukufu ulioje wa aliyetoa zawadi. Wa akrim biha min minha, na ni ukarimu ulioje wa kile ulichopewa katika zawadi. Yani Mtume ni mtukufu, hakuna mtukufu aliyetoa zawadi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wanadamu, na hakuna kibora kama hichi alichokupatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal Abu Ayyub akamwambia, waqad awsana biha khaira, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia tuishi na huyu binti vizuri. Wa kaifa nasna'u biha hatta nunafidha wasiyata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wewe ona tufanye nini mpaka iwe tumeutekeleza kisawasawa huu wasia aliyotupa Mtume, yani tumfanyie khairi huyu binti, tufanye nini mpaka iwe tumemfanyia khairi, iwe tumefuata wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal Abu Ayyub alipoulizwa hivyo na mkewe akamwambia, wallahi la ajidu liwasiyati rasulillahi biha khaira min an u'tiqaha, mimi sioni Namna nyingine ya kumfanyia kheri huu binti ili tuwe tumefuata wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa tu ni kumwacha huru, awe huru, si mtumwa tena. Faqalat, mkewe akamwambiaje? Hudita ila sawab, umeongozwa kwenye usawa, hilo ndio jambo la sawa. Angalia wanawake wanaosaidiana na waume zao kwenye kheri, kwenye maarufu. Ningekuwa wewe hujaleta, yani kuko labda na watu wa kusaidia ziko na wewe wasaidia, lakini waambiwa niletee mfanyikazi. Sasa usimlete, baada ya jioni ndio utajua. Hudita ila sawab. Akaambia hudita ila sawab, umeelekeza kwenye usawa, mwache mtumwa huru, madamu ndio kheri, fanya hivyo, mwache huru, tutafanya kazi zetu wenyewe ndani ya nyumba. Fa anta muwaffaq, wewe umeafikiwa kwenye haki na hiyo ndio sawa, mwache. Thumma a'taqaha, akamwacha yule binti, akamwacha huru. Hadhihi ba'du suwari hayati Abi Ayyub al-Ansari fi silmihi, hizi ndio baadhi ya sura za uhai ama maisha ya Abi Ayyub alipokuwa kwenye usalama wake, yani si vitani. Falau utiha laka an taqifa ala ba'd suwari hayatihi fi harbi la ra'aita ajaba. Lau tungekutajia, sema muda hautosha tutaji zote, lakini tungekutajia sasa mambo yake waliyofanya kwenye vita ungeona maajabu. Haya yalikuwa kwenye maisha ya kawaida, lakini tungekutajia kwenye vita ungeona maajabu. Faqad aasha Abu Ayyub radhiyallahu anhu tula hayatihi ghaziyan. Abu Ayyub maisha yake yote alikuwa akiingia kwenye vita, vita vote. Hata qil, paka alikuwa sema innahu lam yatakhallaf an ghazwatin ghazaha almuslimun, hajawahi kukosa vita vovote walivyopigana Waislamu. Mundhu ahida ar-rasul ila zamani Muawiya, kuanzia wakati wa mtume mpaka wa Muawiya hakuna vita alikosa. Wakati wa mtume vita vote alipigana, wakati wa Abubakar vita vote alikuwepo, wakati wa Umar vita vote alikuwepo, wakati wa Ali bin Abi Talib vita vote alikuwepo, mpaka wakati wa Muawiya vita vote mpaka akafa, hakuacha hata vita vimoja, radiyallahu anhu. Illa idha kana munshaghilan anha bi ukhra, yani vita vote alikuwa ni ghazi, akitoka hivi yashughulikia vingine, kisikia vita yuko ndani. Wa kanat akhiru ghazawatihi hina jahaza Muawiyatu jaishan biqiyadati ibnihi Yazid, na vita vyake vya mwisho ni pale jeshi la Muawiya radhiyallahu anhu alipokusanya jeshi lake akamweka Yazid mwanawe, Yazid ibn Muawiya ndio kiongozi wa jeshi lile, lifathi al-Qustantiniya, kwenda kufungua al-Qustantiniya, yani iko katika Roman Empire, Roma, Rum. Wakana Abu Ayyub anadhaka shaykhan ta'inan fi sin yahbu nahwa 80 min umri, na ilikuwa Abu Ayyub kwenye vita hivi wakati wa Muawiya ni mtu mzima sana, fikia miaka umri wake miaka 80, mtu mzima. Falam yamna'hu dhalika min an yandawi tahta liwa'i Yazid, lakini hilo halikumzuia kuingia, yani kupigana vita, na akaingia pia kwenye jeshi la Yazid, mtu wa miaka 80. Wa an yamkhura ghubaba albahri ghaziyan fi sabilillah, na hilo pia halikumzuia kukata mawimbi ya bahari kwa ajili ya kwenda kupigana vita, kwa sababu ilikuwa vita hivi majeshi walipita kwa baharini, kwa sababu walikuwa imezungukwa na bahari, wakapita kwa njia za bahari. Lakinahu lam yamdi ghayru qalilin ala munazalati aladuwi hatta marida Abu Ayyub, lakini walipokuwa vitani haikupita muda mrefu radiyallahu anhu akawa mgonjwa, maradan aq'adahu an muwasalati alqital, maradhi ambayo yakamshinda kuendelea na vita. Fajaa Yazid liyauda, Yazid ibn Muawiya akaja, kiongozi wa jeshi akaja kumtizama. Wasaala, akamuuliza alaka fi hajatin au alaka min hajatin ya Aba Ayyub, je, una chochote wataka kutuambia? Faqal, akaambia ndio, iqra anni salam ala junudi almuslimin, wasalimie majeshi wote wa Kiislamu. Waqul lahum, kisha uambie, yusikum Abu Ayyuba an tughilu fi ardi aladu ila ab'ad ghaya. Abu Ayyub, waambie Abu Ayyub yawahusia, ingieni, wafuateni maadui, muingie kwenye ardhi yao kwa kadri mtakavyoweza kufika kwenye umbali. Wa an tahmiluhu ma'akum, na mimi msiniache, pia mimi nibebeni hivi hivi. Wa an tadfinuhu tahta aqdamikum inda aswari alqustantiniya, na nikifa Basi nizikeni chini ya kuta za Konstantinia. Akasema maneno hayo, walafadha anfasahu at-tahira, na akatoa nafsi za ama pumzi zake za mwisho zilizo safi, akafariki radiyallahu ta'ala anhu. Wastajaba jundu almuslimina liraghbati sahibi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na jeshi la Kiislamu, jeshi la Uislamu likajibu yale matakwa na raghba aliyokuwa nayo Abu Ayyub. Wakarru ala jundin au wakarru ala jundi aladuwi alkarrata ba'da alkarra, wakawasongea karra ba'da karra, wasonga wafuata tu, hatta balaghu aswar alqustantiniya, mpaka wakafika kwenye zile kuta za Qustantania. Wahum yahmiluna Aba Ayyub ma'ahum, wakiwa wamembeba Abu Ayyub. Wa hunaka hafaru lahu qabran wa warauhu fihi, wakafukua kaburi pale katika kuta za Qustantania Rum, wakamzika Abu Ayyub radhiyallahu anhu. Rahimallahu Aba Ayyub al-Ansari faqad aba illa an yamuta ala dhuhuri al-jiyad as-safinat, safinatu al-jiyad. Allah amrahamu Abu Ayyub, amekataa isipokuwa kufa kwenye migongo ya farasi as-safinat. As-safinat ni wale farasi wa nguvu ambao waaminika kwenye vita, ambao wasimama na miguu mitatu, waweza kukimbia na miguu mitatu, mmoja ameusimamisha, ndio itwa as-safinatu al-jiyad. As-safinatu al-jiyad, yani wale farasi ambao Waarabu walikuwa wakiwapenda, ambao waweza kusimamisha mguu mmoja na akatembea na miguu mitatu na akaenda mbio kwa miguu mitatu. Sasa akakataa kufa isipokuwa juu ya migongo ya farasi, bimaana mujahid fi sabilillah, ghaziyan fi sabilillah. Wa sinnuhu tuqaribu ath-80, na alikufa kwenye vita na miaka yake ni takriban miaka 80 ama kukaribia 80. Radiyallahu ta'ala anhu wa an sahabati rasulillahi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Sahabi wetu wa kesho Amru ibn al-Jamuh. Amru ibn al-Jamuh radiyallahu anhu wa an sahabati rasulillahi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.